Yes, Wakenya na wasalimu wote, hamjamboni. Don't scroll, simama hapo hapo nikuambie. Mwanzo kabisa na kuomba ubonyeze hiyo alama ya kengele, my friend, you subscribe. Ya pili nakuambia ukimaliza kuwatch video una comment, alafu una like, alafu tuendelee. Wakenya niliwaambia vizuri sana, William Samoei Ruto is one term president. Na saa zingine anaweza ondolewa before term ya kwanza iishe. Sasa Wakenya, angalieni vile Natembeya alikuwa huko Western. Alafu angalia vile Natembeya mwenyewe alisanya watu. Angalia wale ambao wanafuata Natembeya. Watch hiyo clip iko hapo mbele. Watch hiyo clip vizuri, iko hapo mbele. Watch hiyo clip. Usi scroll, watch that clip iko hapo mbele.
Maana Raila ndio kiongozi yangu. Nilikuja hapa nikaomba kura, and for the first time katika historia ya Kenya Raila akashinda Trans Nzoia na kura mingi kweli kweli. Sasa Raila ameenda tena kufika Nairobi, ameenda kushikana na president tena, ametuacha sisi kwa mataa. Mimi naambia wewe Raila, wewe Raila, wewe please style up, ama namna gani? Akuje huko kando, sisi tunaome kando, tukue sauti ya mwananchi. Watu wote wakienda kwa serikali, wacha niwaambie watu yangu, hakuna serikali mzuri, hata hii yangu hii. Kama sina mtu wa kunikosoa nitafinya nyinyi la kuna. Sasa watu wote wakiingia kwa serikali, wameenda kwa serikali ili wafinye sisi, si ndio? Tunaambia Raila wakati walitangaza kura kwamba yetu haikujaa, kama ilikuwa mimi sijui, lakini haikujaa, si ndio? Sisi tunataka tukue nje, tukue sauti ya mwananchi. Sasa
Wakenya, I hope umewatch hiyo clip na umeiona vizuri vile Natembeya amesanya watu. Na unasikia vile anaongea. Anaongea kuhusu Raila Amolo Odinga. Na Wakenya unajua vizuri sana hapa Kenya watu wanaheshimu Raila. Watu wanaheshimu Raila kabisa. Lakini penye watu wanaona Raila anaenda vibaya ni mambo ya kuungana na serikali. Ndio watu wanaona Raila anaenda vibaya. Hii mambo ya kuungana na serikali. Kwa sababu Raila Amolo Odinga yeye ni mtu wetu tena yani Raila tulianza na yeye kitambo sana. Mimi nimezaliwa nimepata Raila yuko hapo. Lakini hii mambo ya kuungana na serikali alafu serikali inaanza kunyanyasa Raila, hataki kufanya vile raia wanataka. Hiyo ndo maana unasikia wanatembea na nguruma kunguruma. Alafu jue Natembeya na Peter Salasya, hawa jamaa wanafanya kampeni ya kuondoa ODM in Western Region. Mwenzangu, Mkenya mwenzangu, ukiona hii kampeni ya Natembeya na kampeni ya PK Salasya, unaona kama jamaa watafaulu? Na unaona kama ODM itaondolewa Western? Hiyo sasa ni wewe, comment hapo chini uniambie kama ODM inaweza toka Western Luyani. Hebu niambie hapo chini kama wewe unaonaje hawa jamaa hii kampeni wameanza inaweza toa ODM completely Western. Kwa sababu Natembeya na Peter Salasya si ati nini, ha jamaa they are being funded. They are being funded by someone who are seated at the back, yeye ana watch. Wanafanda jamaa wawili. Na ukiangalia matamshi ya Natembeya na matamshi ya nani Peter Salasya, Ziko sawa, yani zinafanana. Wanaongea kile kitu Natembeya anaongea ndio kile kitu Salasya anaongea. Sasa tunataka kujua ha jamaa nia yao ni gani? Nia yao ni gani?
Alafu wa Kenya juzi Rigathi Gachagua alikuwa Ngong. Ilikuwa Sunday, alikuwa Ngong. My friend, kama unataka kujua ukweli ya mambo, Ruto anaenda home. Ruto anaenda home. Ruto anaenda home. Unasikia Rigathi Gachagua anasema watu wa Ngong poleni sana, nilifanya makosa. Nikaambia nyinyi mpigie Ruto kura. Kumbe tulikuwa tunampigia fisi mwenye amevaa ngozi ya kondoo. Riggy G mwenyewe amesema hivyo. Kumbe tulikuwa tunampigia fisi mwenye amevaa ngozi ya kondoo. Na my friend, huyu jamaa anaitwa Rigathi Gachagua. Some people are just underrating him. Don't underrate Riggy G, my friend. Don't underrate Riggy G. Utashtuka kama Raila mwenyewe atasema, my friend, Riggy G, kuja tufanye kazi pamoja 2027. Alafu 2027 Riggy G afanye kazi na Raila Amolo Odinga pamoja. My friend, Ruto anaenda nyumbani. Regardless who will be the candidate of that coalition between Riggy G and Baba Raila Amolo Odinga. Regardless the candidate, Ruto anaenda home. Kwa sababu hata ukiangalia sahii Ruto hajui asimame na party gani. Party ya UDA sahii huwezi simama nayo mbele ya Wakenya. ODM, party ya ODM this time round ikipata MPs wengi sana, my friend, hawezi fika hata 100. Hiyo ni ukweli wa mambo. We chora, chora vizuri vile siasa inaendelea. Sasa ni noma. Sasa ni noma. Sasa hebu watch hii clip ya Rigathi Gachagua vile alikuwa Ngong, vile alikuwa anaongelesha watu wa Ngong. Watch hiyo clip uone. Watch hiyo clip. Watch hiyo clip uone. Sasa my friend, ni noma. Watch that clip uone uniambie.
Mimi nataka kuomba msamaha. Nilikuja hapa watu ya Ngong nikamwambia mchague Ruto, na mimi naomba msamaha. Mimi sikuwa najua ni fisi amevaa ngozi ya kondoo. Amefika pale ametugeuka, amegeuka wa Kenya, ametuharibia nchi yetu. Lakini mjiandae, mjiandikishe. Majenzi mko, majenzi mko, nyinyi majenzi ndio mtakoa hii Kenya. Majenzi mchukue ID, mjiandikishe kura 2027. Kasongo aende nyumbani, aende nyumbani, asiende. Kasongo aende, asiende, aende, asiende. Wakati wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, aende, aende. Mimi nataka niseme nikiwa hapa Ngong, najivunia Getungati, mjumbe wenu Onesmus Gogoyo ni shujaa wetu.
Nikisema Ruto mnasemaje? Ruto! Ruto ataenda ama aendi? Ni mwizi si mwizi? Nani ameharibu uchumi ya Kenya? Nani alipeleka Gachagua nyumbani? Nani amenyanyasa mama mboga? Nani anadanganya Wakenya? Ruto ataenda aendi?
Niko na muungwana hapa Kajiado ambaye ni mwanaume ambaye anaitwa Senata Seki.
Kasongo aende wapi? Kasongo aende wapi? Kasongo aende wapi?
Niwauliza swali, nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani ameua Gen Z? Nani ameharibu elimu? Nani ameharibu mambo ya afya?
Tukienda kwa ballot tupate mtu mmoja anaitwa Kasongo na mtu wa pili ambaye ni mtoto mdogo, tutachagua Kasongo ama mtoto mdogo?
Thank you.
Kasongo aende wapi? Ruto must go.
Asante.
Ruto must.
Tunasema hata waharibu namna gani economy ya Kenya, waharibu masomo, waharibu afya, waharibu kila kitu, yote itaisha.
Watu ya Ngong tumekubaliana, tumekubaliana. Wangapi wanasema chama mpya, chama mpya, chama mpya, chama mpya? Asanteni sana, Mungu awabariki.